Mzigo wetu unaanza, mshikaji anatamani kupata tendo la ndoa hapa. Huyu mwamba anaitwa Peter. Hawana maelewano kabisa na mke wake. Huyu mke wake anaitwa Catherine. Catherine akamwambia, wewe mimi nimechoka, kwa hiyo mimi sitaki. Hivyo mwamba akawa anabembeleza, lakini Catherine inaonekana kabisa hataki kabisa kushiriki tendo la ndoa. Mwamba anabembeleza, Catherine akasema, we niache. Oya, hii inaitwa E5bits recap. Subscribe, like, comment. Twende tuanze kutazama mzigo wetu huu hapa. Okay, mzigo wetu unaanza hapa. Bidada anakuja kumwomba ufunguo wa gari, anamwambia nataka niwahi mara moja kwenye kikao. Basi anampiga kisi hapo na anaondoka. Kikao chenyewe sio kikao cha kazi, ni kikao cha marafiki. Kweli bwana, kama amefika hapa na anamwambia mwenzake, oya, nimekuja na ndinga ya mume wangu, nataka leo tutoke out tukaenjoy. Huyu rafiki yake anaitwa Ifioma. Ifioma akamwambia, lakini wewe umeolewa, unataka kutoka pati za usiku, tungeenda hata za mchana. Yeye akagoma bwana. Mzigo unatudondosha kwa mshikaji. Bidada ndo anarudi hapa. Bidada amefika tu hapa akasema, mpenzi, nakwambia yani, aisee, pati linoga balaa. Yani kulikuwa na mind some kibao, hebu njoo nikuao kwanza. Basi akamwage pale na akawa anaondoka zake. Akamwambia, mimi nenda zangu kupumzika. Kweli bwana, mshikaji sasa akana mshika kiuno hapa. Mshikaji anataka tendo la ndoa. Ila bidada akamwambia, hebu usiniguse. Mwamba akaendelea kumpiga makisi. Bidada analalamika, sitaki mimi uniguse. Peter, mimi sitaki bwana, mimi nimechoka. Mimi nilikuwa nakatika kule, unajua tena disco. Jamaa akasema, kwani disco inanihusu nini lakini? Wewe ni mke wangu na wewe ni mtu ambaye nitakiwa nifariji mimi mida usiku. Eti nikufariji? Nikufariji kwa kitu gani ambacho wewe unacho? Ila wewe unafurahisha. Eti unataka kitu gani? Niache nilale, nimechoka mimi. Basi bidada akawa anaondoka zake. Mshikaji akamwambia, lakini usinifanyie hivyo Catherine. Catherine anakuja mpaka sitting room huku. Akamwambia yeye hataki kelele, anataka apumzike. Mshikaji akamwambia, sawa, sitokushika, sitokugusa tena. Kwa hiyo nakuomba tu twende ukalale chumbani. Sawa, sitaki tena uniguse kama ulivyoniahidi. Mwamba akasema sitokugusa. Bidada akakubali akaenda kulala. Leo huko ofisini Mwamba anaongea na wateja kwa hasira vibaya mno na anafoka hata pasipo na sababu. Kuna huyu rafiki yake bwana akanamuuliza, nini shida rafiki yangu? Akamwambia, shida ni mke wangu, ujue ndo aliyenivuruga kule nyumbani na simuelewi. Yaani hataki kabisa kushiriki tendo la ndoa na mimi. Hivyo mshikaji huyu akamwambia, sikiliza, leo nataka nikutoe out, utaenda kupata mambo mazuri. Huku nako anamsimulia shosti wake. Kuna mashosti zake hapa, kuna Ifioma pamoja na Angela. Anamwambia, mimi mume wangu usimpe tendo la ndoa kwa sasa wewe umpe tendo la ndoa ndo vizuri. Haya. Kweli bwana, kaka mshikaji ni karafiki kabaya. Kaka kamemleta hadi huku, mshikaji akasema lakini muda kama ameenda. Huyu mshikaji akamwambia, hebu tulia kwanza, nitakuonyesha vitu vizuri vinapita. Oya, amemleta mazingira fulani hivi ya kujiuza watoto wa kike. Akasema, umeona hao watoto wa kike hao? Yule mshikaji anaokota pale. Oya, na wewe kale katoto kaokote, atenda kukupa ladha nzuri. Si unajua anajitunza. Mshikaji akasema, wewe bwana wewe unanichanganya. Akaondoka zake. Sasa mshikaji leo amechelewa kurudi, anamkuta bidada amelala hapo. Akatoa begi, akavua tai na akajiandaa. Ili anakuja hapa anakutana na mazingira fulani hivi, anatamani kumshika lakini anamwogopa mke wake ni mkali, hata hapendi kushikwa. Basi kila akitaka mshike anajikataza. Ah, jamaa anatamani, jamani nataka mimi. Ah, mshikaji yani da, ikabidi tu alale. Mzigo unatudondosha leo hii, mshikaji ana njaa, akapita mitaa hii hapa, anakutana na mtoto mmoja anauza matunda. Akamwambia matunda shilingi ngapi? Matunda 1000 moja, lakini wewe nitakuuzia 500 500. Basi mwamba akasema nipatie matunda 5000. Mshikaji akawa anatoa pesa. Oya, akaamua kumuongezea, akamwambia sikiliza, shika hii 20,000 basi itakutosha. Bidada anafurahi maana leo hii hapa ilibidi aache kabisa kuuza matunda, mtaji alikuwa ameumaliza, lakini leo tu mtaji wa mwaka ameukuta. Mwamba anakula zake maepo hapa. Anakuja rafiki yake anamwambia, ah, ila rafiki yangu wewe utaishi lini hivyo na mke wako? Mtaishi naye lini? Hebu badilika basi, anza hata kuopoa huko. Mzigo unatudondosha huku kwa mashosti. Mashosti na wenyewe akamwambia, lakini unachokifanya sio poa, unamnyima tendo la ndoa mume wako. Ndio nitakiwa mnyime. Wewe unazungumza nini wewe Angela? Pia naye Angela akasema, oh wow, na enjoy unavyomnyima. Oya, hawa marafiki ni wabaya. Wakamshauri kwamba basi aendelee hivyo hivyo, lakini rafiki yake Ifioma akamwambia aache. Anambia wewe, mimi siwezi kuacha. Mzigo unatudondosha leo hii hapa. Mshikaji anapiga simu kwa Catherine. Catherine amechelewa, anawasha TV, anaangalia tamthilia zote. Catherine hajafika, analala. Catherine ndo anaingia muda huu hapa, anamkuta mume wake amelala, anataka kuondoka. Mshikaji akamwambia, umetoka wapi?
Unaniuliza nimetoka wapi? Wewe vipi? Mimi nimetoka kuenjoy kwenye party ya rafiki zangu. Mshikaji akasema party kila siku. Yaani wewe party ni muda wote. We usiniulize maswali mengi. Umesikia Peter? Hebu niache nikalale, nimechoka mimi. Bidada akaa nenda zake chumbani huko. Ila mshikaji anabaki anashangaa tu. Leo huku kwenye kijiwe cha bidada, bidada amejumua matunda mengi. Hao wauni wakasema kumbe una pesa eh? Wakachukua matunda yote na pesa zote. Mwamba anakuja huku anakuta bidada hayupo. Anamuita, samani kaka. Hivi huyu dada anauza matunda yuko wapi? Mwamba akasema huyu dada anakaa pale ila kwa sasa hajafungua takriban siku mbili. Kweli bwana, Mwamba anaonyeshwa sehemu yenyewe bidada anayoishi huku ni sehemu choka kinoma. Anaita alo alo. Sasa kila anapomuita huyu dada haitiki. Huyu dada anaitwa Jessica. Jessica, nini kimekukuta? Jessica akasema nina maumivu tu najisikia. Mwamba akamchukua na kumpeleka hospitalini akarudi kumtibu. Anamwambia sikiliza, basi niambie ndugu zako wako wapi nikupeleke. Ila bidada akamwambia mimi sina ndugu. Mshikaji akamchukua mpaka nyumbani kwake huko. Amefika nyumbani kwake anampeleka kwenye chumba cha nje, akamwambia sikiliza, utalala hapa sawa. Bidada anaangalia mazingira, mazingira yako poa kabisa, tofauti kabisa na aliko kwake lala. Basi unaambiwa yani wewe kuna mtu anapenda ulivyo ila wewe unajichukia. Ndio huyo bidada amefurahi tu kuishi hapa. Kile bidada anafika anamwambia unapeleka wapi chakula? Mwamba akasema kuna mgeni wangu nampelekea chakula huko huko nje. Bidada akasema mgeni? Yaani umemleta mwanamke mwingine? I say siwezi kukubali. Mimi siwezi. Akasema hata usipokubali mimi najua tu una roho mbaya na mimi na nisha kujuaga. Kweli bwana, kuna siku moja akana anapiga story na rafiki yake akamwambia sikiliza, mimi hapa nipo tu kwa ajili ya pesa. Hey, rafiki yangu upo kwa ajili ya pesa? Hebu niambie vizuri. Akasema ndio, mimi nipo kwa ajili ya pesa. Hivi unafikiri kwamba mimi nampenda sana Peter? Peter akamkumbusha akamwambia kila kitu nilikisikia ambacho ulikuwa unaongea na rafiki yako Ifioma. Kwa hiyo wewe upo hapa kwa ajili ya pesa, sio kwa ajili ya mapenzi. Kwa hiyo niache nifanye ninachokifanya, wewe sio mke wangu. Jamani baby, I'm sorry. Basi mshikaji anaingia mpaka chumbani kwa bidada hapa. Anamwambia sikiliza, kila kitu kiko sawa. Pata chakula hiki. Lakini hapa bidada akasema hapana, ngoja niondoke kama wewe una mke. Mwamba akasema hamna bwana, sikiliza, kaa sawa tu. Relax. Tulia, sawa. Huku nako mashosti wanapata taarifa kwamba mme wa Catherine ameweza kupata mwanamke mwingine ambaye anaitwa Jessica. Basi tunaambiwa kwamba kila mmoja akawa anamwambia aache tabia zake. Akasema mimi nitaacha tu. Basi rafiki yake huyo hapo Angela anamshauri vibaya kwamba aendelee tu. Huku nako rafiki yake anapata taarifa, anamwambia sasa umeweza kuleta dada ya kazi au nani yako? Mshikaji akasema bwana wewe hakuhusu. Mwamba akasema hanihusu kivipi? Da, huyu mshikaji anafanana na bosi mchawi. Hebu dondosha komenti yako hapo chini. Eti rafiki wa mshikaji anafanana na nani? Okay sawa, mzigo unaturejesha huku. Basi unaambiwa kwamba huyu mtoto wa watu, unaambiwa kwamba Catherine amekuja amepewa ushauri kwamba mfukuze, kwamba yeye anashindwa kumfukuza, anakuja hapa amwambia pumbavu wewe. Hebu toka hapo. Kuanzia leo sikutaki hapa. Akachukua mizigo yake yote na anamtolea huko nje. Oya, akamtupilia huko, akamwambia kuanzia leo usisogee tena hapa, marufuku. Bidada tumbo inamnyonga kinomo, naambiwa ise. Kwa baada ya muda kidogo kupita, bidada anadondoka chini. Masaa yanaenda, mshikaji anakuja, anashangaa kumuona yule dada aliyemsaidia Jessica yuko nje hapo. Anachoamua kukifanya ni kumchukua na kumwaisha hospitalini huko. Mwamba na roho nzuri vibaya mno. Basi namuingiza kwenye ndinga na anaenda naye hospitalini. Ile anarudi tu anaanza kumfokea Catherine. Hivi wewe una utu gani wewe? Unaweza ukamtupa hivyo mwenzio kweli? Yule ni binadamu mwenzako. Haijalishi amekufanyia nini. Wewe sikiliza, yule sio binadamu mwenzangu. Yule pale mimi ni shetani kwangu. Shetani? Kwa nini unafanya hivi? Kuanzia leo ondoka kwangu. Catherine akasema he he, siwezi kuondoka. Mwamba leo amerudi kutoka hospitalini anaulizwa, wewe ulikuwa wapi? Hebu niambie, umetoka wapi? Mshikaji akasema nimetoka hospitalini. Mbona niuliza hivyo? Kivipi? Unataka nini? Hebu sikiliza. Catherine, mimi sitaki mazoea na wewe. Oya, leo Mwamba anatoka naye hospitalini, bidada anakuja naye nyumbani. Leo anamuingiza ndani kabisa. Anamwambia sikiliza, usimwogope wala nini. Catherine anasema wewe unampeleka wapi wewe? Hebu aondoke. Mwamba akasema hawezi kuondoka kwa sababu atakuwa anaishi hapa hapa. Aishi kwangu mimi sitaki kabisa, hebu nipishe. Oya, akamsukumilia mbali huko. Anamleta bidada mpaka kwenye nyumba huko ndani. Bidada anamwambia lakini usinifanyie hivyo, mke wako ananishukia. Mwamba akasema wewe usijali, kila kitu kitakuwa sawa na wewe nitakutafutia kazi na utakuwa ukifanya kazi nzuri. Huku anakuja kumsimulia rafiki yake, anamwambia rafiki yangu, da sasa hivi yani mambo yamekuwa boa hadi kule, nimemfukuza dada kazi ila mshikaji amemrudisha. Bidada akacheka akasema nilikwambia mwanzo badilika, hutaki kusikia, shauri yako. Leo mshikaji Usiku anafika tu analala. Bidada akamwambia sikiliza Peter, naomba tuzungumze mara moja tafadhali. Peter akasema sawa. Zungumza nini ambacho nataka kuzungumza? Bidada akawa anamwambia hebu naomba unisamehe kwa yote ambayo yametokea. Mwamba akasema mimi ningekusamehe lakini wewe moyo wako unapenda pesa, unipendi mimi. Kwa hiyo kwa nini unataka nikusamehe? Basi Mwamba akalala zake. Bidada akaanza kumbembeleza, jamani nitakupa kila kitu, mbele nyuma, sehemu zote mimi nitakupatia, hadi kwenye mdomo. Ah, isee noma sana. Akaahidi kumpatia kila sehemu, lakini Mwamba akakataa kumsamehe. Anakuja leo hapa anamwambia sikiliza, inatakiwa uanze kazi sawa, kwa hiyo mimi nimekutafutia kazi na mshahara utakuwa unapata. Da, bidada amefurahi kinoma noma. Huku nako Mwamba anaulizwa, hey, wewe vipi na huyu dada wa kazi? Huyu dada wa kazi au mke wako? Mimi sikuelewi sasa hivi. Maana unataka kuanza kwenda naye kazini. Mwamba akasema, hey, wewe hayakuhusu. Haya, leo hii hapa bidada anakunywa zake maji, anakuja Kasri anamshtua. Jessica anashtuka, kugeuka ni akamwambia, wewe sikiliza, hivi unafikiri unaweza kumudu mume wangu? Wewe mpumbavu nini wewe? Hebu sikiliza. Wewe kama uko tofauti na mume wako kazungumze aishe, ila mimi sina chochote na mume wako. Akawa anaondoka zake. Ananitania huyu. Mwamba leo anaulizwa, wewe vipi kuhusu dada, mimi nataka umtoe ndani. Hebu sikiliza Peter, naomba unisamehe kama nilivyokuambia, nilikuwa nimekukosea. Nilikuwa nakula bata, nilikuwa nakusahau kukupa unyumba. Basi Mwamba akasema ondoka kwenye nyumba yangu, akaja kuwasimulia wenzake huko. Sasa ndio hivi, yani mimi anitaki sasa hivi tena. Yani anielewi na mtega, lakini anishiki hata kiuno. Akushiki. Ndio anishiki. Basi huku nako bidada ameshaanza kazi na hapa amesimama kwenye kitengo cha usekretari. Basi amekuwa ni sekretari wa Mwamba. Mwamba anapokea simu kwamba kuna mafaili hayako sawa, sekretari wa mwanzo alikuwa akizingua. Basi huku nako nyumbani bidada akapewa ushauri kwamba aende tu kwa boyfriend wake wa nje huko. Kweli bwana, bidada huko nyumbani anakusanya mabegi yake yote na anaondoka zake. Lakini anaondoka kinyonge, maana mshikaji alikuwa mpenda, lakini mshikaji alikuwa na pesa za kutosha. Mwamba anarudi kutoka kazini, anakutana na barua hapa chumbani. Ile anaiokota barua anasema, samani, nimemfuata Handsome japo ana pesa kama wewe, lakini yeye anafurahia mapenzi yake. Da, Mwamba huzuni kibao, mzigo unatupa baada ya siku kadhaa hivi. Basi Mwamba leo anamwambia naomba nikusaidie kupika, ila bidada kana goma hapo. Mwamba akasema wewe usijali, kupika mimi ni kawaida yangu, kwa hiyo wewe usijali, mimi nishazoea. Hivyo bidada anamkumbatia na Mwamba anampa taarifa kwamba kuanzia leo hii hapa watakuwa wenyewe tu humo ndani ya mjengo. Asubuhi mapema hii hapa wanasindikizana kazini, wanarudi kutoka kazini, wanacheza karata kama kawaida. Hivyo bidada anamfunga mshikaji, mshikaji anachangisha hapa, anamrudishia bao lake. Mzigo unatudondosha miezi miwili sasa, bidada ameanza kuwaka. Mwamba anashangaa, vipi, mbona umependeza sana? Bidada akasema, hamna bwana, hii kidogo tu. Mwamba akamsogelea akamwambia, hebu sikiza, ngoja niondoke. Bidada akasema, tafadhali kabla tujatoka out, naomba nizungumze jambo. Hivi unajua nini? Mwamba kazana anapendwa. Oh, akapigwa busu la fasta. Basi unaambiwa kwamba bidada naye anampenda mshikaji. Mwisho wa siku wanadumbukia kwenye mapenzi. Huku nako bidada anapokea taarifa kwamba rafiki yake amepata ajali, anakuja mpaka hospitalini. Anamwambia pole sana. Huyu Catherine ametandikwa na huyo mpenzi wake kinoma noma, ambaye ndo boyfriend wake wa nje alikuwa mchepuko, mpaka mmevunjika. Na kuja huku mshikaji anauliza, nini kimekutokea Catherine? Catherine analalamika, anasema yule mwanaume nilikokuwa nimekimbilia ndiye amenivunja, naomba unisamee mpenzi wangu. Mshikaji akafoka kinoma, lakini msamee tu shemeji. Nimsamee kitu gani? Nimsamee huyu mpuzi huyu? Kwa mimi nahisi angemvunjwa hata kichwa ingependeza. Basi anamwambia siwezi kukusamehe kwa sababu tayari mimi niko na mpenzi wangu. Ah, jamani, mimi nakupenda mpenzi. Unampenda nani? Kampende huyo aliyekuvunja, sio mimi. Kuanzia leo sitaki uje tena kwangu. Hivyo bidada anafukuzwa hapo na hawa wawili. Maisha yanaendelea. Miaka miwili mbeleni tunakuta Mwamba amemtundika mimba na tayari waisha kuwa wapenzi hawa, na mpaka sasa unaambiwa kwamba wana mtoto mmoja. Huyo mtoto mmoja anaitwa DJ Panado. Oya, dondosha komenti yako hii hapa. Huu mzigo umejifunza nini? Ulikuwa nami mwanzo mpaka mwisho. Naitwa DJ Panado, Zera kutuliza maumivu. Kama bado hujasubscribe hii channel, ni wakati wako kubonyeza neno lililoandikwa subscribe ili kuwa mwanafamilia mkubwa wa hii channel. Nikutakie siku njema na weekend njema. Bye bye.